Rafiki yako yupi huyo mdogo wangu?
Dhamirie japo.
Bora moja likuponyoke.
Kwa hiyo mimi niache kuoa, we uende shule.
Sasa
I feel Kitty made it. I feel Kitty made it. I feel Kitty made it.
Ende rafiki yangu. Wow! Nakuona mwanadada umetoka shule.
Mimi nimetoka shule.
Kila siku namng'ang'ania mjomba wangu kama nipeleke shule, lakini yeye hataki hata kidogo.
I feel Kitty made it.
Hata ile kunisikiliza hataki.
Haya, kama mjomba wako hataki tusimlazimishe, lakini ipo siku tu atakupeleka skuli. Ngoja na mimi nikaongee na kakaangu.
I feel Kitty made it.
Kakaangu nitamwambia aje akuombee kwa mjomba wako, maana kaka na mjomba wako ni marafiki.
Sawa, mimi ngoja niwahi nyumbani kwa mara mjomba wangu nikifika anaanza kunipiga na mkwaju.
I feel
Haya.
Haya, bye bye.
I feel Kitty made it. I feel Kitty made it. I feel Kitty made it.
Kaka, kaka. Wow, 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 wow.
Mzima za shule.
Nzuri.
Uko poa?
Poa.
Haya, sasa hapa inabidi ukabadili nguo za shule.
I feel Kitty made it.
Kuna kazi kazi kidogo nikupe umalizie.
Kazi ndo mimi nimalizie.
Ndio mdogo wangu, kuna vyombo nitakaovioshe, mimi nataka niwahi kwa maskani huko kwa wenzangu na vitu nikafuatilie.
I feel Kitty made it.
Sasa kaka, mimi hata sijala.
Nimekwambia ukibadili nguo za shule, ukimaliza unakula, unachukua vyombo unakosha, unachukua ndoo unaenda mtoni.
I feel Kitty made it.
Sasa mimi nina kazi.
Kazi gani?
Nitakiwa niandike
Unataka uandike?
madaftari 7 yote niandike.
Ah, sawa. Basi ukimaliza kula utafanya hiyo homework yako.
I feel Kitty made it.
Haya. Lakini baadaye nikimaliza si ndo nitaosha vyombo nitaenda kwa rafiki yangu.
Haya, sawa.
Haya. Alafu kaka mimi nimekumbuka. Mbona rafiki yangu aende skuli?
Made it.
Rafiki yako yupi huyo mdogo wangu?
Rafiki yangu Rozi. Nataka ukitoka hapa usiende maskani, uende kwa mjomba wake ukamwambie kwamba ampeleke Rozi skuli.
Feel Kitty made it.
Aha, yule Lozi kwa mjomba wake Chosa kule.
Ehe.
Yule mie mjomba wake nishaongea naye.
Nataka ukaongee naye tena.
Basi inshallah nitaenda kuongea naye, usijali. Wewe kabadili ule, ukimaliza fanya hizo kazi, mimi nitaenda kuongea naye.
Haya, ngoja mimi niende.
Feel Kitty made it.
Haya, sawa.
Alafu kaka, usisahau kitu, usisahau kuniletea chips na soda.
Naam. Haya, sawa.
Shikamoo mjomba.
Baba. Haya, umetoka saa ngapi?
Saa 1.
Kwa hiyo sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 7.
Yaani kutokea saa 1 mpaka sasa hivi saa 7. Ulikuwa na kazi gani huko?
Maduka nakwambia yote yamefungwa, hamna duka hata hili moja lililobakia.
Ah, leo ndo Ijumaa. Leo Ijumaa. Nimekumbuka. Haya.
Alafu mjomba, leo pale njiani nilimwona rafiki yangu anatoka shule.
Rafiki yako nani?
Enjo anatoka shule. Mimi kwani utanipeleka lini shule?
Mjomba wangu. Siku zote namaliza na kuambia kwamba sasa hivi hujafikia umri wa kwenda shule. Ukishafikia umri utakwenda tu.
Sasa mimi mjomba, mimi nataka niende shule.
Lakini si unajua mambo yangu bado hayajakaa. Kwanza kwenda shule inatakiwa uwe na uniform, uwe na madaftari, uwe na kibegi kizuri. Sasa hivi mambo mimi bado anko wako bado mambo magumu. Kwanza hapa penyewe nataka nikutafutie anko wako. Nataka kuoa anko wangu. Sasa nikichanganya mambo mawili kwa wakati mmoja, moja litaniponyoka tu. Nistahimilie japo.
Bora moja likuponyoke.
Kwa hiyo mimi niache kuoa, we uende shule.
Sasa mimi nipate elimu.
Mimi nikose mke.
We mimi hata mimi nikienda skuli na wewe utaendelea na maswala yako ya kuoa.
Sasa nakwambia hivi, sitaki kuniingilia kwenye masuala yangu.
Sasa mimi nataka kwenda skuli.
Nikitaka hata shule usiende. Hala, unanichezea mimi, mama yako mimi kaniachia kinying'inya bado kidogo. Lakini sasa hivi ndo nataka kujiweka ndo mwenye akili sana, unataka kunipanda panda kichwani.
Mimi
Ha? Hamu kachukue vyombo huko. Kachukue uoshe na ufanye fasta kazi zote umalize.
Jumatatu utanipeleka skuli, utaki usitaki.
Leo tasikusaidii hiyo adhabu yako.
Oh.
Kila siku kanang'ang'ana kwenda shule, yani nikapeleke shule, mimi nikose mke. Yani bora niisimamishe mambo yangu kinywe kaende shule. Ila kweli na usipojua kusoma hapenyewe ni shida. Manake hata kama ukikuta bango limeandikwa pale usipite hapa, wewe unapita tu, ndio mwisho wa siku unakutana na marungu, mabanzi. Yaani nimekwambia kazi ukaja kulala.
Lakini mjomba, mbona unapenda kunitesa?
Yaani nakutesa. Sasa hivi nakutesa tena. Yaani tangia mdogo nimekulea mpaka umefikia hapa sasa hivi ndio unasema kwamba nakutesa.
Lakini mjomba, mimi na usingizi nataka kulala. Jana usiku mzima sijana, nilipiga deki tu ndani. Sasa nataka nikoshe vyombo manini, napumzika kwanza.
I feel Kitty made it. I feel Kitty made it.
Sema hunioni ah?
I feel Kitty made it.
Unasema?
Hunioni ama?
Hebu niache huko bana.
Hivi wewe mwanamke, nikupe kitu gani uweze kunielewa eh? Ama ni hiyo mimba ndo inakupelekesha unichukie?
Wewe si nimekuambia unipeleke hospitali ukakataa.
I feel Kitty made it.
Nimetoka hospitali mwenyewe hapa, nimejipeleka toka asubuhi mpaka sasa hivi saa 8 ndo natoka. Alafu sasa hivi unaniambia oh nini nini nini.
Sasa umeenda mwenyewe kwa hospitali, umepungukiwa nini?
I feel Kitty made it.
Umepungukiwa nini wewe?
Kwanza niletee maji ya kunywa mimi ninywe, nimechoka zangu usinisumbue.
Umenioa nimekuoa, maana sielewi maisha ambayo unaniendesha hapa nyumbani. Mdogo wangu mnyanyase, mie mwenyewe unifanye kama mke wako.
I feel Kitty made it.
Ni maisha gani ya ndugu yangu tunayoishi?
Ha.
Na vyombo vile kule hata mjaosha. Na kupika umeshapika we mwanaume? Umeshapika?
Nipike tena mke wangu? Wewe si ndio umerudi upike?
Wewe kazi yako nini? Hivi naona we mwanaume haunijui. Naona nafuga watu wazembe wazembe, mdogo mtu mme mtu, nao mnanikera tu wote hapa. Unajua we mwanaume usitake kunichezea wewe.
Hiyo mimba mke wangu mbona inakupelekesha? Mbona wenzako wengine wana mimba zao hasa pelekeshi kama hivyo unavyonipelekesha? Ni kitu gani ambacho nakitaka kwangu? Basi niue. Niue basi. Nifanye chochote ambacho nakitaka. Nifanye chochote basi.
Hebu nipishe huko.